Naam, ni takriban miezi 15 toka kufunguliwa rasmi ama kuzinduliwa rasmi kwa chuo cha utangazaji na uandishi wa habari hapa mkoani Kigoma. Lakini hivi sasa tunavyoongea ni wiki moja tangu wanafunzi wapo walivyowasili hapa chuoni kwa ajili ya muhula mpya wa masomo ama kwa ajili ya mwaka mpya wa masomo 2024 2025. Tunao baadhi ya wanafunzi ambao ni kati ya wengi ambao wamekwisha wasili katika viunga hivi vya chuo cha utangazaji na uandishi wa habari. Tutajua mengi kutoka kwao. Nyuso zao zinaonyesha na unaweza ukajua ni furaha gani walionayo, walivyopendeza, wanaonyesha kweli ni waandishi wa habari wajao kama nguli ambao tunawaona katika vyombo vingine vya habari. Kwanza karibuni sana. Napenda kuwatambua kwa majina, unatokea wapi? Tuambie kidogo kuhusiana nawe tukujue zaidi.
Kwa majina naitwa Peter Emmanuel, natokea Morogoro. Niko hapa kwa ajili ya kupata kozi ya journalism. Nataka kuja kuwa mwandishi wa habari mkubwa na mtangazaji wa redio.
Labda umalizie kama nani au zaidi ya nani? Omari Katanga, unampenda sana anavyofanya. Kaka, tuambie nawe unaitwa nani, unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Andrea Adamu, natokea Kasulu. Niko hapa Ujiji Broadcasting Academy kwa ajili ya kuchukua kozi ya uandishi wa habari na utangazaji ili hapo baadaye nije kuwa mtu mkubwa sana katika tasnia hii ya uandishi habari, like kama Millard Ayo.
Kama Millard Ayo.
Yeah.
Tuangalie kabla hujafika chuo cha utangazaji na uandishi wa habari Kigoma, labda ulikuwa na picha gani kuhusiana na chuo hiki, na baada ya kufika vitu ulivyovidhania ama ulivyotegemea ndio ulivyokutana navyo au ni vitu vile tofauti?
Kwanza nilikuwa sitegemei kwanza kama nikija hapa nitakuja kujifunza kwa vitendo, lakini nafurahia najifunza kwa vitendo, ya theory pia najifunza, lakini hadi kwa vitendo najifunza. Hicho kitu kimenifurahisha kwa mimi binafsi.
Wiki moja mpaka sasa tutakuwa na YouTube wiki moja. Ni kitu ambacho ulitegemea siku moja na utaonekana kwenye mitandao ya kijamii mikubwa kama hiyo?
Nilikuwa sitegemei. Tegemei, ni surprise kwangu.
Labda kaka hapo, wewe mtu ulivyokuwa ukimwona YouTube au kwenye mitandao mingine ya kijamii ulikuwa unahisi ni mtu wa namna gani? Na sasa hivi dhana hiyo imebadilika kuwaje?
Mi kwa jinsi nilivyokuwa naona YouTube vile, nilikuwa nashawishika sana, nilikuwa nawiwa kwamba na mimi siku moja nije kuonekana vile na watu wengi ambao hata wanitambui wengine waje kuniona, waje kunitambua kwamba na mimi ni baadhi ya wanafunzi ambao wapo hapa Ujiji Broadcasting Academy.
Umejipangaje kwa ajili ya muhula huu wa masomo ambao tutahitimisha hapo Januari nadhani au March? Umejipangaje kuwa na kitu kipi ambacho kesho kesho kutwa ukirudi nyumbani utakuwa na kitu cha kujivunia ama kuonyesha kwamba kuna hatua ambayo umepiga kwenye tasnia hii ya habari?
Kwa namna masomo yalivyoanza, nimejipanga kwamba nitazingatia sana masomo yangu. Afu kwa jinsi nilivyoona ufundishaji wa walimu hapa, na imani kwamba mpaka kufika mwezi wa kwanza huko nitakuwa ni mtu mkubwa sana ambaye nitakuwa najua vitu vingi kwenye tasnia ya uandishi wa habari.
Kipindi unatoka nyumbani unaambia sasa unaaga, mimi naenda kuwa mwandishi wa habari na mtangazaji, walitegemea kwamba kuna siku chache kama hizi watakuona kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hapa utaanza kuambia bana, subirini kuna kitu kinakuja YouTube. Ulitegemea kitu kama hicho? Na baada ya kuonyesha sasa, unahisi ni marafiki wangapi ambao huenda watakuuliza, ndugu yetu sasa hivi wewe sio mwenzetu, maana tunakuona kwenye mitandao ya kijamii, utajisikiaje?
Najisikia furaha. Kwa mimi binafsi najisikia furaha sana.
Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia mwanafunzi ambaye huenda alitamani kupata nafasi kama yako lakini hajaipata, au mzazi ambaye alitamani mwanae apate nafasi kama yako lakini huenda hajaipata kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako?
Nipende tu kumshauri mzazi ambaye mwanae ana ndoto ya kuja kuwa mtangazaji mkubwa sana hapo mbeleni. Ujiji Broadcasting Academy ni sehemu sahihi sana kwa mwanafunzi kutimiza ndoto zake za kuja kuwa mtangazaji na mwandishi wa habari mkubwa sana hapo baadaye, kwa sababu ni sehemu sahihi ambayo kila kitu kipo, mnajifunza kwa vitendo, yani kila kitu kipo hapa Ujiji Broadcasting Academy.
Mazingira uliyoyakuta, walimu, wanafunzi ambao wameshawatangulia ambao umewakuta kama wenyeji wenu, umeonaje na mazingira, mapokezi, masomo yanavyoenda, yani kila kitu ambavyo kinaenda ratiba na kila kitu unavichukuliaje ama umevionaje kwa kweli?
Mazingira ni mazuri, pia walimu wanafundisha vizuri. Mwalimu anahakikisha mwanafunzi anaelewa kwa ufasaha. Pia hali ya hewa tu inaridhisha nzuri.
Neno moja kwa mtu ambaye anakutazama kutokea nyumbani au anakufahamu, neno moja kwake.
Naomba wasapoti watoto wao kwenye ndoto zao. Kama mzazi anataka mtoto ana mtoto, mzazi ana mtoto wake anataka kuwa mwandishi wa habari, Amsapoti.
Kaka hapo natamani umpe neno moja, au ni mwanafunzi ulimaliza naye, au ni mtu ambaye hakufahamu, mzazi, mlezi, neno moja kwake.
Mzazi ambaye mwanaye anataka kuja kuwa mtangazaji bora hapo baadaye, namshauri amlete hapa Ujiji Broadcasting Academy. Yeah, aweze kutimiza ndoto zake kwa sababu ni sehemu salama sana.
Kati ya mwandishi wa habari na mtangazaji, kipi bora?
Mimi napenda mtangazaji.
Kati ya mwandishi wa habari na mtangazaji, kipi bora?
Napenda niwe mtangazaji.
Mtazamaji wa UBA Kigoma, hilo niliache kwako wewe ambaye utatuambia sasa kati ya mwandishi wa habari na mtangazaji ni kipi bora. Je, ni kitu kimoja ama ni vitu viwili tofauti? Mimi ni Bosco Kabila, hiki kilikuwa ni kipindi cha The Coach, kipindi ambacho siku zote kitakuletea watu maalum ambao watatujuza vingi kuhusiana na chuo cha utangazaji na uandishi wa habari, lakini pia nje ya mipaka ya chuo cha utangazaji na uandishi wa habari. Kama uko nyumbani au uko shuleni au uko chuo kingine chochote na unatamani siku moja kujiunga na chuo cha utangazaji na uandishi wa habari, basi sehemu ya kujua vitu vingi ambavyo vinaendelea ndani ya chuo chetu ni The Coach. Mpaka wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akipenda. Bye bye.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.